Kwa kifupi sana, tuna somo lenye kichwa cha habari kinachosema nguvu ya kumaliza.
Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Leo tuna somo linalosema nguvu ya kumaliza.
Kumaliza. Yes.
Miongoni mwa miezi ambayo Mungu ametupa ni miezi 12 ya mwaka, na mwezi huu ni mwezi wa 10, tukiwa tunasubiri miezi miwili iliyoko mbele yetu ambayo ni wa 11, kesho kutwa tunaingia.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe.
Amina.
Na kila mwezi una baraka zake.
Amina.
Mwezi huu kufuatia zile amri 10 za Mungu, ni lazima tufahamu kwamba namba hii ni namba ya ushindi.
Amen. Yes. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu aliwashinda Misri kwa mapigo 10.
Amen.
Nyosha mikono, sema e Bwana Yesu, napokea ushindi wa mapigo 10 kwa maadui zangu, waachie hatima ya maisha yangu kwa damu
E Bwana Yesu, napokea ushindi wa mapigo 10 kwa maadui zangu, kuachia hatima ya maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
ya Yesu Kristo.
Yes.
Nambari 10 ina namba 1 mpaka namba 10, amri 10 za Mungu.
Amen. Amen. Amina.
Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa amri au mwezi wa mamlaka ya Mungu.
Amen. Amen.
Hawaitiki na shindwa kusogea. Mwezi wa mamlaka za Mungu.
Amen.
Nimewapa mamlaka zote za mbinguni na duniani, nimepewa mimi, na kama vile nilivyopewa mimi, nami nawapa ni.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Kuna kuishi kwa mamlaka ambayo Mungu amekupa.
Amen.
Manake kifo akitakutembelea, kwa sababu hauishi kwa sababu ulizaliwa kibosho, hauishi kwa sababu sheria zimetungwa mzuri, unaishi kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Hapana. Hapana wewe. Ndio. Yes.
Hautabarikiwa kwa sababu sera zimetungwa nzuri zinazotoa fursa za watu kufanya kazi, kufanya biashara na kufanikiwa.
Hapana. Ehe. Ndio.
Utaishi na kufanikiwa kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen. Yes.
Akisema nitakubariki, lazima amrishe baraka zije kwenye maisha yako.
Ndio. Lazima.
Hiyo ni mamlaka.
Mamlaka. Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ni lazima tuitambue mamlaka ya Mungu juu ya maisha yetu.
Ndio.
Akiamuru upone leo, unapona leo leo.
Leo. Ay, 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 ay.
Na ninaamuru hiyo amri itekelezwe kwenye maisha yako leo.
Sasa hivi leo leo.
Kila ugonjwa ulioamrishwa kutoka kuzimu uje kwenye maisha yako leo, na uamuru uachie maisha yako urudi ulikotoka.
Ndio. Toka chia. Yes.
Uchawi ni mamlaka ya giza.
Yes. Amen.
Hawaniitikiwa, wamegoma. Ushirikina ni mamlaka ya giza.
Ndio.
Yesu alipokamatwa Getsemani saa 6 ya usiku, alisema, aliwauliza mnamtafuta nani?
Amen. Ndio. Nani?
Wakasema tunamtafuta Yesu aliye juu ya mamlaka zote.
Ndio. Zote.
Wakaanguka chini, kwa sababu mamlaka yao iko chini kuliko mamlaka ya Mungu.
Ha! Ndio. Amen.
Ninaamuru kila mamlaka ya adui yako iwe chini yako, isiwe juu yako katika jina la Yesu.
Ka. Kuka.
Akauliza mara ya pili, mnapoteza muda, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu. Wakaanguka tena.
Yes.
Mara ya tatu wakaanguka tena.
Ndio.
Natabiri juu ya maadui zako, anguko la kila anayepambana na wewe kuanzia sasa.
Leo. Anguka.
Piga kelele, sema anguke.
Anguke.
Kwa Kristo alianguka mara tatu, lakini kwako natoa amri waanguke mara 10 sawasawa na mwezi wa 10.
Ndio. Amina.
Nyanyuka juu wewe, ruka kama risasi, sema napokea.
Napokea. Sijakuelewa, sijaona makofi yako yenye mamlaka juu ya adui zako. Haleluya.
Baada ya maneno hayo, Yesu alifungua kinywa akawaambia, naomba mgonjwa mumpeleke kwenye odi maalum pale.
Ndio. Amen. Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Hizi kelele zitasumbua.
Yes.
Sema amina sana.
Amen.
Ongeza amina nyingine wewe.
Amina.
Yesu akawaambia, nisikilizeni.
Amen.
Muda wote nilikuwa nikila na kunywa pamoja na ninyi hekaluni, hamkuweza kunitia nguvuni.
Amen. Amina.
Manake hamkuweza kuniweka kwenye chini ya mamlaka yenu, nguvuni.
Amen. Yes.
Mamlaka ina nguvu.
Amen.
Hawaitiki na shindwa. Nisaidie kusema amina, niendelee mbele kidogo. Akawaambia, hamkuweza kuniweka nguvuni, kunitia nguvuni, lakini huu ni wakati wenu, ni saa ya mamlaka ya giza.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Lile neno mamlaka ya giza, manake giza lina mamlaka yake.
Amen.
Mapepo na majini, wachawi na washirikina huwa wanapewa amri ya kutekeleza jukumu fulani.
Amina. Amen. Amina. Yes.
Na Paulo anasema hatushindani na watu wa kawaida, tunashindana na majeshi.
Amen. Hapana. Ndio.
Manake watu walioandaliwa kivita,
Yes.
kijeshi,
Amen.
wanaotekeleza amri. Kazi mojawapo ya jeshi ni kutii
Yes.
amri, kutekeleza amri kutoka kwa wakubwa.
Amen. Yes.
Ndio maana rais wa nchi anaitwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania.
Amen. Amina.
Kuna mkuu wa jeshi, kuna amiri jeshi.
Yes. Amen.
Manake kila amri anayoitoa majeshi wanatakiwa wafanye nini?
Yes.
Watekeleze kwa vitendo.
Amen.
Kwa hiyo Paulo akisema kushindana kwetu sio nyama na damu, ni juu ya majeshi.
Amen. Ndio.
Manake ni makundi yaliyoandaliwa kutekeleza amri fulani au agizo fulani.
Amen. Yes.
Kuna watu ambao maafa wanayoyapata yameagizwa kutoka kwenye mamlaka za giza.
Amen. Ndio. Amen.
Hawaitiki, mimi nashindwa kupenya. Sema amina ambayo ni nzito zaidi, utabarikiwa.
Amina.
Ugonjwa ulionao, kuna watu wenye mamlaka za giza walioamrisha na ukaja kwenye maisha yao.
Ndio. Yes. Wapo. Kabisa kabisa.
Mamlaka hizi za giza zina uwezo wa kugeuza
Amen. Amen.
siafu kuwa kirusi cha ukimwi, wakakuweka kwenye mwili wako.
Amina. Amen.
Ukipima kwenye kompyuta wanaonesha ukimwi, lakini sio ukimwi.
Kabisa kabisa. Amen.
Mamlaka ya giza, uchawi ni kugeuza vitu, sura ya vitu.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kuwa na photocopy, kupoteza uhalisia.
Ndio. Yes.
Hawataki kusema amina.
Amen.
Kwa nini maisha yako yamepoteza uhalisia?
Kwa nini?
Mamlaka za giza
Amen. Yes.
zimepoteza ule uhalisia.
Ndio.
Yale matokeo halisi hayapo, unapata matokeo feki.
Ndio. Hakuna. Ndio.
Unatafuta, unafanya biashara, badala ya kupata faida unapata hasara. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Unakula vizuri, unalala vizuri, upate afya, badala ya afya unaamka unaumwa.
Yes.
Hujawahi kuona kitu cha namna hiyo.
Amen. Yes.
Wachawi kazi yao ni kugeuza
Ndio.
hali yako ya maisha. Ndio maana leo tuna somo linalosema nguvu ya kumaliza.
Amen. Yes. Amen. Kumaliza.
Okay. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 3, wa pili, sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Nitarudi tena. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Tusome.
Nasoma neno Bwana kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa 2 na wa 3. Nasoma kwa jina la Yesu. Uwe mwenye kukesha,
Uwe mwenye kukesha, usilale. Geukia jirani mwambie usilale.
Usilale.
Mwambie na kuambukiza upako wa kukesha, kwa sababu wachawi wanakesha kupambana na wewe usiku.
Amen.
Hebu piga kelele, sema napokea upako wa kukesha.
Napokea upako wa kukesha. Yes.
Haya ni maagizo ambayo kanisa la mwisho linapewa.
Amen. Yes.
Usilale.
Amen.
Nasikitika sana unayelala mpaka kanisani.
Yes.
Nasikitika sana unayelala nyumbani, hata kama nyumba ni yako, kitanda ni chako. Mithali anasema apendaye usingizi hatafanikiwa. Suleiman anasema usipende usingizi usije ukawa maskini.
Amen.
Unayependa kulala.
Yes.
Mafanikio yamejificha kwa watu wanaokesha masaa 24.
Amen.
Usingizi ndio chanzo cha ndoto.
Amina.
Na ndoto nzuri sio ile unayoiota ukiwa usingizini.
Yes. Hapana.
Ndoto nzuri ni ile ambayo haupati usingizi ni mpaka uitimize.
Yes. Amen.
Geukia jirani muulize una ndoto gani?
Una ndoto gani?
Kama hajakwambia ana ndoto za bibi yake, ana bibi yake aliyekufa zamani.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Nazipangua kila ndoto mbaya ulionayo.
Ndio. Yes.
Wanaoua ndoto za ukoo wako na familia yako.
Amen.
Leo nawapiga wasiue na zile za kwako na kizazi chako katika damu ya Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Mungu anataka kuyaimarisha mambo yaliyosalia.
Salia.
Usifikirie vitu ulivyovipoteza.
Amen.
Fikiria vilivyosalia, kwa sababu hivyo ndio Mungu ataenda kuviongeza kwenye maisha yako.
Asante Baba. Tena.
Usijaribu kuwaza ulivyovipoteza.
Hapana.
Angalia ambavyo Mungu atakupa kuanzia sasa.
Amen.
Usiangalie yaliyopita, angalia yajayo.
Hapana wewe. Yajayo.
Piga kelele, sema yanayokuja ni ya kunifurahisha.
Yanayokuja ni ya kunifurahisha.
Sema amina nzito zaidi.
Amen.
Ongeza ameni nzito zaidi.
Amina.
Kile ulichosalia nacho ndicho Mungu atakiboost, ndicho Mungu atakiongeza, ndicho Mungu atakizidisha, ndicho Mungu atakilipua.
Amen. Tena. Tena. Tena wewe. Amina.
Sema amen.
Amen.
Yaimarisheni mambo yaliyo salia.
Salia.
Wamekunyang'anya kila kitu, uhai wako wameshindwa.
Ndio.
Hapo ndio wamechanganya, wamekuwa wenda wazimu.
Ay, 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 ay. Yes. Yes.
Wamekupa magonjwa lakini uhai wako bado upo.
Amina.
Nisikilize, roho yako kupewa uzima wa milele ni bora mara 1000 kuliko mwili wako unaoumwa.
Ndio. Amen. Amina.
Kwa sababu Yesu anasema usiogope anayeua mwili ambaye roho hawezi kuiua.
Amen.
Roho ya mteule wa Mungu huwa haifi.
Amen.
Na ukisha kuwa hai rohoni, hakuna uchawi unapenya kwenye nyama ya mwili wako.
Ndio. Amina.
Ninaamuru Mungu akupe nguvu za rohoni
Leo. Yes.
Ninaamuru Mungu akuongezee nguvu za rohoni.
Amina.
Ninaamuru Mungu akupe macho ya rohoni.
Amina.
Ninaamuru Mungu akuvuvie upako wa rohoni.
Pako wewe. Yes.
Pokea uhai wa roho yako.
Pokea.
Pokea uzima wa roho yako.
Pokea. Yes.
Macho yako yaanze kuona.
Amina.
Masikio yako yaanze kusikia.
Amina.
Ufahamu wako wa ndani uongezeke.
Pokea.
Ai!
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngome